Mr. Speaker, nimesangana nikapigwa na butwa. Nikadhani William Samoei Ruto ako Sugoi ama ako in Luo Nyanza. Wale wenye wanasema William Samoei Ruto ni mbaya. William Samoei amekaribishwa Mount Kenya kama king. Na mnakuja kupima hapa hata Ruto must go. Kumbafu nini? 10 bilioni ilifanya Gachagua kaenda nyumbani. Sio kitu kingine. Na sasa jana ndio William Samoei Ruto aliongea ukweli. Tukajua kwa nini William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua walikosana 10 billion. Speaker, Omosi Jakababa for 1 hour.
Mosi, ngoja kidogo. Nani? Songa songa nje kidogo.
Okay, Mr. Speaker, nitaongea kwa mada mbili. Mada ya William Samoei Ruto kusema Rigathi Gachagua alikuwa anataka 10 billion na William Samoei Ruto in Mount Kenya leo. Mr. Speaker, nakuambia hapa bila uoga, Ruto ni tano ingine kulingana na kitu nimeona leo. Mr. Speaker, nimesangana nikapigwa na butwa. Nikadhani William Samoei Ruto ako Sugoi ama ako in Luo Nyanza. Wale wenye wanasema William Samoei Ruto ni mbaya. William Samoei amekaribishwa Mount Kenya kama king. Na mnakuja kupima hapa hata Ruto must go. Kumbafu nini? Haja bwana yule nafikiria watu ni wajinga. Bwana haja ambao wamekaribisha William Samoei Ruto kabisa. Na ningependa kuambia William Samoei Ruto na raia kama mimi. Unaona watu wa siasa wametuweka kama doli. Yaani akili yetu wanafanya tu hivi hivi hivi. Mr. Speaker, unaona hawa hawa tu wenye alikuwa na support William Samoei Ruto ni hawa hao tu ndio tena Ruto akienda mahali wanasema Ruto must go. Hakuna watu wengine, ni hao hao tu. Hao tu ndio wataki Ruto, pesa ikiingia kwa mfuko. Hao hao tu pesa ikiingia tena wanasema Ruto aende tena kwingine. Watu sio wajinga bwana. So wewe bado unasema hapo ati oh, watu wa Mount Kenya wanakuja kutuambia hapa ati Ruto must go. Hakuna penye Ruto anaenda. Na nilisema hapa watu wa Mount Kenya mkijaribu kutoka kwa serikali miaka 400 hamtakuwa kwa serikali tena. Na walinisikia. Juu kulingana na nimekaribisha William Samoei Ruto, oh, iko sawa. Naenda naingia kwa 10 billion. Nilipiwa na butwa pia hiyo. Oh, ati lakini Kenya tunabeba kwa ufala sana. Ruto anatuambia ati Gachagua alimwambia ati ndio ukule tano ingine ati unipe 10 billion. Bwana, kumbe Ruto ako na pesa. Hiyo ndio Ruto akapima, oh, umeangalia mfuko yangu eh. Na wewe ni mtu wa Mount Kenya eh. Ukiona penye nimeweka pesa eh, lazima uende nyumbani upende usipende. 10 billion ilifanya Gachagua kaenda nyumbani. Sio kitu kingine. Na sasa jana ndio William Samoei Ruto aliongea ukweli. Tukajua kwa nini William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua walikosana 10 billion. So ni Ruto alikataa kupea Rigathi Gachagua 10 million. Lakini pia bilion B sio mi sio M ni B
B.
bilion.
Yeah.
Pesa yenye kuanguza moja moja hadi Kisumu na Mururi tena urudi. Ati Gachagua anataka apewe 10 bilion mara moja tu, mara moja tu hivi. Bwana, kumbe Kenya iko na pesa bwana. Wewe unifikiria Rigathi Gachagua akisema apewe 10 bilion, anajua Ruto ako na ngapi? Ruto akasema sitoi na sikupei, wanaenda nyumbani. Akakuja na kiburi mingi akasema oh, ati serikali ya UDA ni kampuni. Akasema Rigathi Gachagua yata control Mount Kenya. Ruto akampima, akachukua wakina Kimani Ichung'wah. Sasa wakina Rigathi Ichung'wah alikuwa block ya Rigathi Gachagua. Mnafikiria Ruto ni mjinga? Kama Ruto anaibia Raila, mnafikiria Ruto ni mjinga? Na wewe bado unakuja kutuambia hapa. Mwingine jamaa mwingine pia leo amenipigia simu. Ati Ati simu yangu inaita tut tut tut. Oh, nachukua. Eti hello. Ati mimi naitwa Benson. Benson, nini imefanyika? Ati nimeshikwa. Umeshikwa umefanya nini? Ati niko Central Town. Umefanya nini? Ati pikipiki yangu ilishikwa na nimeenda kuangalia na reflector yangu ilikuwa imeandikwa ati tumechoka, William Samoei Ruto aende nyumbani 2027, president ni Matiang'i. Mpaka sasa hivi anaongea ako sel.
Naendelee kukaa huko.
Bwana, saa hii kabla uende wewe mwenye unaandika nguo, ukiandika kitu mbaya andika tu William Samoei Ruto must go sell.
Andika
Jaribu kuandika reflector tu, mtu ako sel. So mulisema si uchawi ni maombi, mukasema president mwenye tumechagua 2027 ni ndugu ya Yesu, toka nitoke. Tukasema basi Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anakunywa pombe, alikuwa mlevi, wakaleta Yesu. Yesu hela hakuchaguliwa, alitoka tu kwa Mungu direct, akaingia hapa Bungulu, akasema serikali yake ni serikali ya Asla. Oh, Kibaki 10 akaenda nyumbani. Uhuru 10 akaenda nyumbani. Moi akafanya hadi akawacha, akaenda nyumbani. Why William Samoei Ruto 5? Why? Why William Samoei Ruto 5? Ati watu Mount Kenya kama wako serikali kila kitu iko sawa. Wakati Moi alikuwa kwa serikali, maandamano kila siku. Wewe kwa serikali ya Kibaki umeona mtu wa Mount Kenya alitoka kienda maandamano, uliona? Serikali ya Uhuru uliona Murang'a kuna maandamano? Why William Samoei Ruto 2 years? Ati Gen Z imekuja. Nyinyi mnacheza bwana. Sitting president mwenye yako. Sisi na tuko Wakenya, sisi tuko tu. Oh, bora tu tukule na tulale, hiyo tumebakiza Kenya peke yake. Maendeleo siku hizi tuangalie. Hiyo pesa ya maendeleo hautapata. Utaangalia mtoto amesoma, umekula na umelipa rent peke yake. Pesa yote serikali imeficha. Wanatutolea 2027 wakati wa kampeni. Na ukitaka kujua mwanasiasa ni mtu anakaaje. Hawa watu wa Kenya walikuwa wanapinga serikali. William Samoei Ruto akaamuka asubuhi na mapema, akachukua pesa na gunia, akapeleka. Mjinga mwenye alikuwa anasema Ruto must go, hata alikuwa kwa media kusema Ruto must go, napewa 500. Onjoroge, eh? Kuna 500 ni sasa na njugu nipe. Wote. So Williams, hakuna wenye pendi Ruto, hakuna wenye pendi Ruto. Unaona, hakuna wenye pendi Ruto na hakuna wenye pia utaki Ruto. Wao kitu kimoja ni huyu huyu tu, unampea 200 anasema ni wewe. Tena yeye tu bado unamwambia anasema we must go. Sisi ni wachezaji ya kulipwa. Ruto akitupea ni Ruto, Gachagua akitoa ni Gachagua. Bora tu sisi tukule peke yake. Hakuna pesa imeandikwa Ruto, kuna pesa imeandikwa Ruto, kuna pesa imeandikwa Gachagua. Ni sisi tu ndio tuwataki, ni sisi bado. Ukimlipa wewe ni mweupe kama pamba. Mwingine pia akikuja useme Ruto ni mbaya, basi Ruto ni mbaya. So Ruto atusaidii, lakini mzoee hadi tu, hakuna nani atatoa Ruto, nani atatoa Ruto? Nani?
Kuna
Nani kuna kile ya kutoa Ruto Kenya?
Watermelon.
Nani kuna Ruto? Nani kuna kile ya kutoa William Samoei Ruto? Ruto aliiba Raila, Matiang'i, Uhuru Muigai Kenyatta. So mimi najua hata mpige kura kwa debe moja, kitu tuombe tu, vijana wapewe kazi. Ni Ruto naye ni mjanja sasa amerudisha kazi mtaani. Na Ruto kazi mtaani umerudisha, lakini unalipa kidogo. Shilingi 500 ni kidogo.
ongeze.
William Samoei nani? Tutakutana wewe.
Utaongea kama unaongea.
William Samoei Ruto, kazi mtaani ni sawa umeleta, lakini 500 naye ni kidogo, ongeza kitu kidogo. Hata mtu wa mjengo alipi 500. Tunajua ni kazi mtaani ndiyo 500. Ikiwa ni 950 kama ni kidogo. Kama utaki ifike dhao, kazi mtaani ifike 950. Ukikula 50 lunch 900 unaenda nao kwa nyumba. Na pesa pia isichelewe sana venye inachelewa. Isichelewe. Ruto ametoa kazi mtaani. Watu wameandikwa next. Mimi naongea, mimi ni mtu wa Nairobi, kura yangu ni Nairobi. Sakaja. Next ni Sakaja. Sakaja. Oh, tumeona ya Ruto, next ni yako. Na tumekupea wiki moja. Kama hakuna maandamano pa wewe ofisi yako. Tuliwapigia kura, mtusaidie. Imefika wakati si kazi iko. Tulikuwa tunaambiwa tukienda maandamano Nairobi kwa siku moja tuna lose 2 billion. Ndio imefika wakati tunataka sasa. Sakaja, tunakuja kwa ofisi. Watoto wetu waandikwe kwa kanjo. Watu waandikwe kazi. Tumekupea 1 week. Kama tutaona simu yako pap, tutakuja kwa ofisi yako. Watoto wetu waandikwe kazi. Asante sana.